Amma ba'du, fa ya rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kutuwafikia kwa haya machache. Wakati kama huu tunaendelea kukumbushana masala mbalimbali ya dini yetu. Kwa siku yetu hii ya leo Alhamisi, huwa tukisomeana somo linalojulikana kwa fiqhu tahawulat, somo ambalo linatupa mwangaza au taswira ya kuendana na haya mabadiliko yetu ya nyakati au mwenendo wa kiibada. Ni somo ambalo linatupa sisi mwangaza wa kufanya hayo, na tulikuwa katika topiki yetu ya An-Namatul Awsat iliyotupelekea kuyazungumzia madhahibi fiqhia, ambayo kwa taufiki yake Mwenyezi Mungu tushazungumzia madhhab ya Imam Abi Hanifa, na kwa uchache sana tukaelezea madhhab ya Imam Malik, tukaona yeye anachimbua vipi hukumu zake na maulama wake waliokuwa maarufu sana. Ukienda katika ulimwengu wa kisheria unakutana na nani na nani. Pia tukawa tumeelezea wapi ilipoenea zaidi madhhab al-Maliki, tukaona kwamba ni sehemu ya Maghrib, kusini mwa magharibi, Sudani, Misri, Sharqi Jazirat al-Arabia na ahlu majarra. Leo kwa uchache sana tuanze kumueleza Imamu na Shafi'i rahimahullah, ambaye ndio sisi mara nyingi huku kwetu East Africa tumeweza kushika njia au mifumo aliyoiweka yeye Imam Shafi'i rahimahullah, kuwajua yeye mwenyewe, kumjua na kuwajua kwamba yeye naye alikuwa ni katika wanafunzi wa nani na wanafunzi wake walifanya nini. Kwa uchache tupate kuliona hilo, kwa sababu tumeambiwa kuwafuata na kuwaiga wale an-namatul awsat ni jambo anfa fi din, kuwafuata wale ambao wenye msimamo wa kiuadilifu usiokuwa na tashdidi na wala usiokuwa na tashili. Tashdidi ukawa na mikazo sana na wala haupo katika tashili wepesi wepesi sana, bali ni kati na kati. Kwa hiyo Imamu Shafi'i yeye ndo muasisi wa haya madhhab, na yeye anaitwa Abu Abdullah Muhammad bin Idris Shafi'i. Wanachuoni wakubwa hawa Mwenyezi Mungu awapa jaribio moja, na ili jaribio linaendelea mpaka wakati wetu huu. Yaani tukichukulia minimum wanachuoni wachache sana watoto zao wamekuwa kama wao, lakini maximum kwamba waulamaa wengi sana watoto wao hawakuwa kama wao. Kwa hiyo ukichukulia Imamu Shafi'i rahimahullah, yeye alikuwa na mtoto Uthman, lakini alikiangukia kwenye mambo ya biashara zaidi, hakushika ile kazi ya. Tukija Imam Ahmad bin Hanbal, na yeye tutamueleza Imam Shafi'i, anaye mtoto wake anaitwa Abdullah bin Ahmad bin Hanbal, anajaribu kuchukua njia za baba yake, lakini hakuweza kufika kwa mfumo kama ule. Imam Malik kadhalika. Yani ukiangalia wale maimamu wakubwa, kwa nini imenipitikia hii? Nimeona kwamba Imamu Shafi'i alikiitwa Abu Abdullah, na ina historia yake kwa nini kuitwa Abu Abdullah na mtoto wake alikiitwa Uthman, kwa maana kwamba alikitamani kuwa mtoto wake atashika yale yalokuwa anayatamania na taufiki ya Mwenyezi Mungu kuomba huku na huku, lakini kila mmoja hutolewa katika namna yake. Kwa hiyo yeye Imamu Shafi'i rahimahullah wulida fi Gaza, alizaliwa huko Gaza maarufu Palestina, mwaka wa 55 lilihijiria, yani mwaka wa kihijiria ni mwaka 55. Sasa hivi mwaka wa hijiria tupo 1446. Kwa hiyo mwaka 150 ndio alikuwa amezawa Imamu Ash-Shafi'i rahimahullah. Waqad tatalamadha takriban kwa miaka ya miladia amezaliwa kwenye 700 na kwa miaka ya miladia amezaliwa takriban 780 na 90 huko, sijadhibiti vizuri. Waqad tatalamadha ala yadi adadi min mashayikh wal ulama, naye ameleleka kama unavyojua katika wanachuoni wakubwa wakubwa, miongoni mwao alikuwa ni Mufti Makka Muslim bin Khalid Zanji, katika wanachuoni wakubwa kabisa, alikuwa mmoja katika mashaka zake, na mwingineo maarufu ambaye Imam Malik, yeye ndio alisikiza kwa kweli hadithi. Imam Malik ndio alimsupport Imam Shafi kwa hata mambo ya family, sababu ya kupata mke na kuoa Imam Shafi ambaye mke wake akiitwa Bi Hamda, alifanywa shughuli hiyo na harakati hiyo na Imam Malik. Alikuwa ni mwalimu na pia ni mlezi. Kwa kumwona Imam Shafi alileleka katika mazingira ya uyatima, mama yake ndo alisacrifice kumsomesha kwa sababu mzee Shafi'i alikuwa mara nyingi yeye na yeye harakati zake za kidawa dawa ila Allah, na mara nyingi watoto wa kawaida kawaida Mwenyezi Mungu wachimbua watoto wao wakawa watu wakubwa, inawezekana kutokana na zile dua za mzazi za wema. Mzee Idris alikuwa sana yeye ni mtu wa kutoka toka tu, hata mkewe aliposhika ujauzito hata ana habari kamwe. Amerudi akafika masjidi na mambo yetu kama tuchukulie sabili mithali leo hii mambo ya khuruji kutoka, wakirejea watu hufuata sunna, anaingia msikitini kwanza anaswali ndo anaenda nyumbani. Kwa ameingia msikitini akakuta kijana mdogo sana, watu wamemzungukia, anatoa darsa imbihari ya ulumi mbalimbali. Mzee Idrisa akavutiwa sana, akasema subhanallah, lillahi fil haqqi shu'un, Mwenyezi Mungu katika maumbile yake bwana ana mambo mengi. Maana kijana ni mdogo alafu anatoa fatwa za maana na watu wamemzunguka. Akarejea nyumbani akawa anamsifu yule mtoto kwa mkewe. Akamwambia bwana, mke wangu bwana, nimeingia msikitini kupata sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, nimeswali, lakini kuna kijana subhanallah, Mungu amemfungua sana, ni kijana mdogo sana, takriban kipindi hicho yasemekana Imam Shafi'i alikuwa na umri wa miaka baina ya 8 mpaka 12 yani. Lakini tayari kwa riwaya nyingine anasema 14 kwa 16, lakini tayari alikuwa kashakuwa ni bariz. Akamwambia anaitwa nani? Anaitwa Muhammad. Akamwambia huyo ndo mwanao. Akastaghrab na kulia kwa sababu ya nini? Yani toka ule ujauzito yeye yuko trip ya dawa, hajui chochote, akarudi haraka msikitini kwa ile furaha yani kuhakikisha kwamba anta man ana Muhammad, Muhammad min Idris, akamkumbatia na kilio kama unavyojua hali za furaha zinazokuja. Basi baada ya hapo hakuchukua muda mrefu mzee Idris pia akafariki. Kwa hiyo akakulia katika mazingira kwamba mamake ndo anajisacrifice sana, na aliweza huyu mama mwanamke Mungu kumwafikia kumtoa mtu arrijal kama namna hiyo. Imam Shafi anajulikana katika ulimwengu wa kiilmu, na yale masala alikuwa akitoa, hata kifo chake ilikuwa ni kwa sababu ya kupigwa, kutokana na ile kuona kwamba mambo ya husda yanakuwa yapo katika jamii, kuonekana kwamba yeye kwa nini anashinda watu, aonekana yeye ndo afaaye, ikatokea namna kama hiyo. Na mwisho mwisho alikuwa hata akiswali na mkeo alikuwa anafanya tahajjud qiyamul layl, basi alikuwa akianguka kwa ile athari ya kupata kipigo. Walikuwa maulama wana face challenge kubwa sana. Ndio maana hata Mtume sasa alipoulizwa man ashadul bala, akasema al-anbiya, wa kwanza wa matatizo makubwa sana ni mitume, thumma man, kisha nani, amthaluhuma. Nayo ulama wakatufasiria kwamba ni al-ulama. Iko riwaya kwamba Mtume alitaja al-ulama kisha akasema wa amthaluhuma, na mfano wa hao wawili. Kwa hiyo hata wanachuoni Mitihani yao inakuwa tofauti na wale watu wasiokuwa wanachuoni. Kwa hiyo tunaona kwamba ukitaka jamii isimame vizuri ni nini? Mwanamke. Ndio maana tunaenda mbio sana kutafuta sehemu ambayo watoto wetu watasoma, wataeleka kimaadili na akhlaq, hasa hasa watoto wa kike, kwa sababu hao ndio mustakbal wa jamii. Kama jamii haiko kwa simama vizuri, haiwezi mwanamke kama hajasimama vizuri, jamii haiwezi katengekea. Na ndio wale waliokuwa wanataka kufanya kuharibu mwanadamu wanafocus sana na mwanamke, wanafocus sana na mwanamke, kumwekea mazingira ya kumghururi ajione kwamba yeye na yeye ni superior katika kufanya mambo, wale kuwa wale dhakaru kal untha, mwanamume si sawa na mwanamke. Wao wana hali zao mbali na wanaume wana hali zao mbali, kuna baadhi wanaingiliana. Kwa hiyo Imamu Shafi'i alipokea kwa mashekhe zake hawa wawili, Muslim bin Khalid Zanji na Imam Malik, mambo mengi sana makubwa katika muda wa kukaa kwake pale Madina al-Munawwara. Kisha ntakala Imamu Shafi'i ila al-Yaman, akahama kwenda Yaman kwa sababu wote ndio ilikuwa ndio mamba ya ulumi. Alikwenda huko iltaqa bi Umar bin Abi Salama, naye katika wanachuoni wakubwa, sahibu al-Auza'i, watu ambao waliosoma kwa Imam Auza'i. Imam Auza'i naye alikuwa na madhhab, katika ile madhhab ambayo tunasema ni mundathira, ambayo hayapo na Imam Auza'i kama tutakuja kumueleza huko mbele. Akachukua hapo ilmu, akakutana na Yahya bin Hassan, akachukua ilmu, akakutana na Imam Layth bin Sa'd pia. Layth naye katika watu ambao walikuwa na madhhabu yao, wakati anasafiri kurudi kusoma, abeba shahni kubwa sana ya safina ya vitabu, lakini ikatokea dharba katika ile msafara vikazama, akaanza kuviandika tena vyote, kwa sababu maulama zamani alikuwa mashallah mabongo yao hayana vishawishi kama sisi leo akina TikTok, mara kutembea njiani hata kugeuza huku huku bado unakumbana. Imamu Shafi rahimahullah alikuwa anashtakiwa kwa mwalimu wake, hifdhi yake imeharibika, hifdhi yake imeharibika, hifadhi vizuri, kwa sababu ya kuona muundi wa mwanamke, yani kuona ile sehemu ya mguu chini chini, nguo tu imepeperuka, akawa ameona ule mguu. Sasa sikwambii leo sisi tunavyoona miili ya wanawake kwa uwazi kabisa. Akashtakia kwa mwalimu wake, shakautu ila waki'i min su'i hifdhi fa arshadani ila tarki al-maasi fa inna ilma nurun wa nurullah la yuda li'asi. Akawa ameongozwa namna hii na mwalimu wake kwamba Imam Shafi alimshtakia mwalimu wake, mimi siku hizi hifdhi yangu imeanza kuharibika, sihifadhi vizuri. Akamwambia kwamba aache maasi. Akajiuliza maasi gani? Akaja kukumbuka mwenye kwamba alipita sokoni akamwona mwanamke ule mguu wake ulifunuka pap, akawa ameuona. Ndio maana kwamba utaona hata sisi leo tunapata tabu mambo mengi katika kusoma na ilmu, kwa sababu ya hivi vitu tunavyoviona, kwa sababu ilmu ni nuru, nuru ya Mwenyezi Mungu, na mtu ambaye hatakachanganya maasi na hiyo hawezi kupata ile bright ile kwa mzuri katika ufahamu, katika maeneo ya kuelewa. Sasa sisi leo ndo juzi nilikuwa napiga mfano, naambia zamani tunakumbuka siku wadogo hapa walikuwa wanakuja wale wa Masri, wanakuja wa Masri, yani kutoka, sababu sisi tumezoea kila mwaka walimu zetu wa Masri wanakuja wanakaa wanasomesha markazi. Sasa akija kipindi hicho miaka ya 2000 2002 hizo kumbukumbu, yani anakuja unaona amekuja ni alim. Na kweli mzee wetu marehum Sheikh Junaid alikuwa akisema kweli ni alim, sababu vishawishi vilikuwa ndo vimeanza, lakini havina kasi sana kama vilivyofunguka hii wakati wetu wa leo. Wakati leo unashughulishwa sasa, imekuwa kwamba simu ndo kila kitu. Hata ukiwa unataka kukumbuka hauwezi kukumbuka. Simu sasa hivi imekuwa ni kila kitu. Sasa imekuwa yule Mungu alompa taufiki ataishughulikia simu katika wajihi wake, yule ambaye hajapata taufiki atashughulikia simu katika upuuzipuuzi, kwa sababu kila kitu, hata ukitaka assistant katika simu yupo, atakuremind, atakukumbusha, atakupangia mipango yako. Kuna kama drive, ukaenda kwenye keeps za kwenye simu humo, basi unakuta mambo haihitaji hata uwe na mtu akukumbusha kumbusha. Kwa hiyo utakuta simu imekuwa ni kitu muhimu wakati wetu, lakini kinatushughulisha Zile bongo nazo zinakuwa nyingi za kusahau, zile za kudondoka. Basi wao walikuwa wakija mashaallah, lakini wanaokuja wetu sasa hivi siku moja nilikuwa nasoma, ndio maana ikapelekea mimi pia hata nikajiuliza nikaacha mambo ya kusoma qiraati, sababu alhamdulillah tumeweza kusoma qiraat al-ashr. Sikawa nikasoma hapa Tabbat yada, nikachukua qiraa cha Abu Amri. Baada ya kusema hamalat al-hatab nikasema hamalatul hatab. Kaja mmoja katika walimu zetu wa Masri akasema anta khata'ta al-yawm. Maana hata ile elimu ya qiraati pia wakati wetu sio kwamba hawana, wanayo, lakini unakuta nguvu ya kuweka kuhifadhi hamna kutokana na hizi teknolojia iliyoingia na media zinazotushawishi. Sasa akaona ikiwa hadha yani na'tabir min ahli al-ilm, anakuwa anabaika. Je, awam kama tusome qiraa chetu tulichokizoea, alhamdu, kitokezea mara moja moja kama kutanabaisha unasoma, lakini inatakiwa mtu kwa takriban usome riwaya 20 tofauti, labda unaweza kusema mwezi huu au wiki hii nisome riwaya hii, lakini sasa utakuwa unatatiza watu, inakuwa tena kuja kuwa sio ibada, ni kihoja. Na lengo katika swala ni kufocus kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sio mtu anashughulika bwana, leo tumesomewa sivyo, leo tumesomewa idhaa je bwana, leo tumesomewa, inakuwa. Kwa hiyo ni hali zetu wakati wetu, na wao maulama waliopita walikuwa maulama kwa kisawa sawa. Mpaka hapa kutokana na muda hatuwezi tukaendelea na majukumu mengine yanatusubiria. Tumefikia kwamba Imam Shafi'i alikuwa katika moja wa elimu zake ni Al-Layth bin Sa'd, naye ni mmoja katika madhhab. Sababu ya kuleta historia kidogo fupi, kwa sababu yeye vitabu vyake vilizama na aliweza kuviandika vyote. Maana sheheni chukua kwamba ni nini shahni ile ya nini ngarawa zile kwa zamani, vitabu vimejaa, lakini kila kiandika akawa ile baadaye kuja wale wanafunzi kukamilisha, ikawa madhhabu ile mundathira imeondoka, na hivi ndio walivyokuwa wanachuoni. Mwenyezi Mungu atupe baraka zao, atuwafikie. Allah akitujalia inshallah, wiki za ijazo tutaendelea inshallah. Allahu bitawfiq. Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wil wa tafasir warzuqna al-'amala fihi ya rabbal alamin. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna bima yanfa'una ووفقنا بما تحب وترضى برحمتك يا عزيز يا الله. وصلى الله وسلم على النبي وصلى الله عليه وسلم. الحمد لله رب العالمين.